Bwana Yesu asifiwe sana. Na nipo na somo hili kwa kifupi. Kama kuna mtu ana kalamu na karatasi angeandika. Usikate tamaa, bado lipo tumaini kwa Yesu aliyezaliwa. Usikate tamaa, bado liko tumaini kwa Yesu aliyezaliwa. Bado liko tumaini kwa Yesu aliyezaliwa. Kuna watu ambao wamekata tamaa kwa sababu ya maisha yao vile yanavyoenda, kwa sababu wengine hali zao za ndoa, kwa imefika mahala wamekata tamaa. Wengine kwa sababu ya afya zao, imefika mahala taarifa ambazo wamepokea kwa madaktari zimewafanya wavunjike moyo moja kwa moja. Lakini wengine ni kwa habari ya uchumi, maisha yao na familia zao. Wanapoona familia nyingine vile ambavyo wananawiri, wanaendelea na anapocheka katika maisha yake, inafika mahala mtu amekata tamaa. Lakini siku ya leo Bwana amenipa neno kwa ajili yako kwamba usikate tamaa, bado liko tumaini kwa Yesu aliyezaliwa. Haleluya. Kama umeelewa mpigie Yesu makofi. Haleluya. Yako mambo kadhaa kidogo ningependa kuzungumza kibibilia. Tunasherehekea siku ya leo kuzaliwa kwa Yesu. Na kama ungeulizwa ni jambo gani ambalo limemfanya Yesu aje duniani, kila mtu ana majibu ambayo anayo, na majibu yako inawezekana yako sahihi kabisa. Lakini nataka niongezee majibu ambayo unayo kwamba moja ya sababu ambayo imepelekea Yesu kuja duniani ni kusahihisha mawazo au mitazamo juu ya Mungu, pia kurekebisha mfumo unaohusu mwanadamu na Mungu kwenye uhusiano na mawasiliano. Hii ni moja ya sababu, ziko nyingi, lakini ambao nataka nikwambie siku ya leo ni kusahihisha mawazo na mitazamo juu ya Mungu, lakini pia kurekebisha uhusiano na mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumza namna hii? Kwamba tangu zamani hapo mwanzo watu walikuwa hawawezi kwenda mbele za Mungu na kupeleka mahitaji yao wenyewe. Walikuwa hawawezi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wachache ambao walikuwa wanatumiwa ili wale watu waende mbele za Mungu wakazungumze kwa niaba ya watu wengine, na wakipokea majibu kwa Mungu, wale watu wanawapelekea majibu wale ambao wameomba. Walikuwepo ni manabii na makuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo walitumiwa kwa ajili ya kupeleka maombi. Unapokuwa na maombi yako wewe haufiki patakatifu mahali hapa. Unakaa kule nje, unamtuma mchungaji. Mchungaji ndio anasogea ili kuomba kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipokuja, alikuja kubadilisha, alikuja kurekebisha mitazamo iliyokuwepo duniani kabla ya yeye kuja. Lile pazia ambalo lilikuwa linazuia washirika wasiende katika madhabahu na kuongea na Mungu lilipasuka, na ghafla kanuni ikabadilika. Kila mtu anaweza kusogea patakatifu na kumwambia Mungu, nimekuja mbele zako. Na kila mtu anaweza kumsikia Mungu kile ambacho anasema. Haleluya. Haleluya. Japo tunao watumishi wa Mungu ambao wanatuombea usiku na mchana, lakini umepewa nafasi ya kutafuta uso wa Mungu na kusogea katika madhabahu ya Mungu aliye hai na kuzungumza kile ambacho unatamani kusema. Na Mungu anaweza kusema na wewe kukupa majibu ambayo umekuwa ukiomba. Taratibu ambao Mungu ameubadilisha, Yesu kabadilisha. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mfano Wafalme wa Pili sura ya 20. Huu ni mfano. Wafalme wa Pili sura ya 20 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Wafalme wa Pili Wafalme wa Pili sura ya 20. Wangapi ambao hawana Biblia wana simu tu? Wenye Biblia weka juu tuone. Tuwapigie makofi. Wenye simu ni wengi sana. Bwana aliniambia unapohubiri katika madhabahu unahitaji kitu kama hiki. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikihubiri madhabahu nyingi maeneo mbali mbali, akaniambia mwanangu, nilikuwa nikitumia diary yangu na simu iko pembeni. Akaniambia we acha, tafuta Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa wewe ambao unatumia simu, ni kusihi tu kwa jina la Yesu, hata kama liko neno humo ndani, lakini tafuta Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Wafalme wa Pili sura ile 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko husema siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hali ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji, wakati neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimesikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Nataka nikuoneshe mfano ninaposema kwamba watu walikuwa hawawezi kwenda mbele za Mungu isipokuwa Mungu alikuwa anatumia makuhani na manabii. Ndio maana hata Hezekia alipokuwa na shida alikuwa ni mtu wa Mungu. Ndio maana kwenye maombi unaweza ukaona hapa kwamba alienda kumkumbusha Mungu kwa habari ya mwenendo wake, jinsi alivyokuwa akienda kwa uaminifu. Lakini ilipofikia wakati wa Mungu kusema naye, Mungu hakusema na Hezekia moja kwa moja. Kwa hiyo Mungu akaenda kwa mtumishi wa Mungu nabii Isaya kumwambia kwamba kinachomtesa, kuna shida katika familia yake, kuna shida katika nyumba yake, kwamba kuna mambo ambayo anahitaji kuyatengeneza, na kama asipoyatengeneza atakufa. Kwa hiyo Isaya anaondoka, anaenda kwa mtumishi ambaye ni mfalme, anampelekea taarifa kwamba shida ulio nayo, kuna mahali katika nyumba yako hapajakaa sawa. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba nenda utengeneze. Anamwambia kama hautatengeneza utaondoka. Kuna watu ambao wanapita mazingira fulani, wanasema mbona mimi nimeokoka, natoa sadaka vizuri, lakini kwa nini napita mahali ambako na cheki katika nyumba yako kuna vitu umeviacha vinaendelea katika nyumba yako si vya kimungu, na unasema mimi kwa sababu nimeokoka, wao wanajua wenyewe. Mungu anakuangalia wewe kama lango katika familia. Hezekia alikuwa ni mtumishi wa Mungu, sio sawa. Alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa ni mtu mwaminifu. Wakati mambo yalivyokuwa yameenda vibaya katika nyumba yake, naye hakuyatazama. Mungu akaruhusu, akapigwa na magonjwa. Inawezekana Hezekia alianza kufunga na kuomba. Inawezekana akaanza kushirikisha wapendwa. Mungu akamwona akamwambia Nabii Isaya, nenda mwambie kuna mambo katika nyumba yake hajakaa sawa, atengeneze ataondoka. Cheki kwa wajukuu zako, cheki kwa watoto wako, angalia katika miradi ulionayo kama kila kitu kinaenda sawa sawa. Angalia katika eneo ambalo unafanya kazi, katika ofisi yako, kama kila kitu kiko sawa sawa. Kuna wazazi ambao wamewaacha watoto wao waishi kama wanapotaka, na hawaoni kuumia ndani yao, hawajisikii mzigo ndani yao. Mungu anaachilia mateso kwa Hezekia, anamtuma Isaya kwamba arekebishe mambo ya nyumba yake. Bwana ametuma kwako siku ya leo. Angalia.
Angalia mambo kwa watoto wako, angalia mambo kwa mume wako, angalia mambo kwa wajukuu zako. Kuna mambo umeyaacha yaende vile yanavyoenda na umenyamaza kimya. Mungu hawezi kuacha. Hajakupa neema ya wokovu kama ni pambo. Unapookoka katika familia, Mungu anakupa kuwa kama ni lango la mbinguni kwa ajili ya baraka. Kamsome mzee anaitwa Kuhani Eli. Eli alikuwa na watoto wake wawili, walikuwa ni makuhani, mmoja Phineas, mwingine Ofni. Ilifika mahala nao walikuwa ni makuhani, wanafanya kazi pamoja na baba yao, lakini walianza kufanya dhambi. Walikuwa wanafanya huduma kanisani, lakini bado wanafanya zinaa. Wakati kuhani Eli alipelekewa taarifa, alinyamaza kimya. Alichoangalia kwamba wanaendelea kuhudumu kama kawaida. Biblia inasema kwamba utukufu wa Mungu ukaondoka. Waliendelea kutumika ndani yao, lakini walikuwa hawana utukufu wa Mungu. Inawezekana ukaendelea kuhudumu, lakini utukufu wa Mungu umeshaondoka. Na utagundua utakapopita kwenye wakati mgumu, ndipo mahali ambako utagundua hakuna utukufu wa Mungu. Wakati majeshi ya Filisti walipokuwa wamewavamia wana wa Israeli, walijipiga vifua kwamba sisi Wayahudi watoto wa Mungu, wakaanza kupanga ile vita. Lakini siku ya kwanza walikufa wana wa Israeli 4,000. Wakasema imekuwaje tumekufa watu wengi? Wale wazee wenye hekima walikaa kikao. Walipokaa kikao wakaanza kupanga, wakasema tutumie hekima, tuchukue sanduku la Mungu lilopo hekaluni liende kwenye uwanja wa vita. Lakini makuhani ambao wanaofanya kazi kwenye hekalu nao waende, na sanduku la Mungu lilikuwa haliwezi kutembea bila makuhani. Ile hekima ikapita. Asubuhi yake wakachukua sanduku la Bwana wakalipeleka katika uwanja wa vita, wakaanza kupigana vita na Wafilisti. Ile siku ya pili walikufa watu 30,000, lakini haikutosha. Sanduku la Mungu likatekwa nyara, likapelekwa Wafilisti. Na wale makuhani wawili watoto wa Eli walikufa kwenye vita. Alibakia mtu mmoja kwenye vita, alikimbia kumpelekea taarifa mzee Eli. Akaambiwa, baba, nimebaki peke yangu. Akaambiwa watoto wako wawili wameshafariki dunia kwenye vita. Lakini mzee Eli, kumbuka, sanduku la Mungu amechukua Wafilisti, limeenda kwao. Aliposikia taarifa, maandiko sema alikuwa ni mzee, alianguka kinyume nyume, mzee akafariki pale pale kuhani. Lakini kilichotokea ni kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yakiendelea kwa familia yake hakutilia maanani. Utukufu wa Bwana kama umeondoka. Na utukufu wa Mungu ukiondoka, ikija vita unaondoka. Kwa sababu utukufu wa Mungu unaachilia ulinzi katika maisha yako. Utukufu wa Mungu unaachilia ulinzi katika huduma ambayo inafanya. Kulikuwa na mwanamke ambaye ni mke wa kuhani aliyefariki mmoja. Yule mama alikuwa ni mjamzito. Akapelekewa taarifa. Aliposikia taarifa kwamba mume wake amefariki, lakini pia mkwe wake kuhani Eli naye amekufa, akapelekewa taarifa yule mama. Ghafla uchungu ukaanza. Wakati akijifungua, wale kina mama walikuwa wanamsaidia kujifungua, akamwambia mama, jitie moyo, sukuma mtoto. Wakamwambia jipe moyo, unazaa mtoto wa kiume. Yule mama wakati akizaa mtoto akawaambia wale watu ambao walikuwa wakimsaidia kwamba mtoto wangu jina lake mwiteni Ikabodi. Maana ya Ikabodi, utukufu wa Mungu umeondoka. Akimaliza kuongea maneno akakata roho akafa. Angalia hii misiba, kilichoondoa hawa watu, utukufu wa Mungu uliondoka. Walifanya huduma kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe sana. Nimeenda huko kwa sababu ya hili neno ambalo nimekwambia kwamba kuna watu ambao hawaangalii mambo ya nyumba yao. Na mshangaa Roho Mtakatifu kanipeleka mbali kidogo. Lakini point yangu ilikuwa wakati wa Hezekia alipokuwa katika hali mbaya, Akaambiwa atengeneze mambo ya nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukumbuke tu, na huu ulikuwa ni mfano kwenye pointi yangu hii ya kwanza inayosema kwamba Mungu alikuja, Yesu amekuja ili kusahihisha mawazo, mitazamo juu ya Mungu, pia kurekebisha mfumo unaohusu mwanadamu na Mungu kwenye uhusiano na mawasiliano. Ulikuwa ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya pili ambayo imemfanya Yesu kuja kwa siku ya leo, Yesu amekuja kwa ajili ya kuleta uzima. Fungua Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 na kile kifungu cha 10b. Yohana sura ya 10. Yesu amekuja kuleta uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja kwa ajili ya kuleta uzima. Nisikilize kwa makini. Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10. Msikilize kile Yesu ambacho anasema. Anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja wawe na uzima, kisha nao wawe nao tele. Kwamba shetani alikuja kwa kazi moja, yupo kwa ajili ya kuchinja na kuharibu. Lakini nasema mimi nalikuja ili wawe na uzima tele. Kwa hiyo uzima katika mwili, uzima katika nafsi, uzima katika roho, lakini uzima katika vitu. Nikisema uzima katika vitu, inawezekana ukashangaa kwa nini nizungumze uzima katika vitu. Naamini ushawahi kusikia mtu akisema mahindi yangu nimepanda lakini yamekufa. Nimepanda mahindi yamekufa. Maana yake yale mahindi yamekosa uzima. Na anaweza kuambia baada ya kupanda yamekuwa kidogo lakini mvua haikuendelea. Kwa hiyo mahindi yamekufa. Kwa hiyo amekuja ili kuleta uzima. Uzima katika mwili, uzima katika nafsi, uzima katika roho, lakini uzima katika vitu. Maana kwamba vitu vinaweza kuwa hai au vinaweza kuwa kufa. Vinaweza kufa. Biashara inaweza kuwa hai, biashara inaweza kufa. Huduma ya mtu inaweza kuwa hai, lakini pia inaweza kufa. Haujawahi kusikia mtu alikuwa anafanya huduma lakini ghafla yupo, lakini huduma haiendelei. Maana huduma yake imekufa. Haujawahi kusikia mtu alikuwa na duka limejaa na vitu vingi, lakini ghafla duka halipo. Maana zile flame zipo, lakini duka limekosa uzima. Haujawahi kusikia mtu alikuwa na ndoa, amekaa mwezi wa kwanza, miezi mitano, miezi sita, ghafla ndoa inafika mahali inaishia. Maana ndoa imekufa, imekosa uzima ndani yake. Nilikuwa naongea na dadangu juzi, nilikuwa nyumbani kwao. Wakasema alikuwa anasikitia kwamba mwana praise team mwenzao wameoana tu wote waimbaji, wanaimba, lakini ile ndoa ikaenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, ile ndoa iko mahakamani. Miezi 6 iko mahakamani. Na ile dada alipigwa kibao, kile kibao kikampeleka mwanaume mahakamani. Manake hakuna uzima kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Manake Yesu amekuja kuleta uzima. Uzima katika mwili, uzima katika vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amekuja kuleta uzima katika mifumo. Usione mtu biashara yake inaendelea vizuri, kuna mfumo ambao unafanya kile ambacho nakifanya kiendelee. Inawezekana unielewe vizuri, lakini utanielewa mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mtu huduma yake iendelee kuwa vizuri ya uimbaji au kuhubiri, kufanyaje, lazima kuna mfumo ambao unafanya ile huduma yake iendelee kunawiri. Na adui akitaka kuua ile huduma yako, haji moja kwa moja, Anakuja kuchafua kwenye mfumo wako ili kuua huduma ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiona mtu ndoa yake iko sawa, mfumo wake mahala fulani uko vizuri, na adui akitaka kuipiga hiyo ndoa, anaenda kuchungulia kwenye mfumo, halafu anaachilia kitu kwenye ule mfumo wa ndoa ili kuvunja ile ndoa. Na akikuta kwenye ile mfumo hakuna ulinzi, anaachilia chochote ambacho anakitaka. Ghafla ndoa inaanza kuyumba. Hebu nisikize tena. Inawezekana ukaona gari tu nzuri, liko vizuri, lina steering, lina vioo, kila kitu, lakini kama mfumo wake wa injini ukiharibika, yale magurudumu hayawezi kuzunguka. Hata kama ukienda dukani ukachukua matairi mapya na kuyachomeka, ikaonekana kama gari iko mpya, lakini kwa sababu kule kwenye injini kuna shida, yale matairi hayawezi kutembea. Kila kitu ambacho unakifanya kina mfumo. Na kama mtu ambao unaomba muombaji, kumbuka kuombea mfumo unaotunza huduma yako. Kumbuka kuombea mfumo unaotunza ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu amekuja, Yesu amekuja kwa lengo moja, kuleta uzima. Mahali popote ambako kuna hali ya maozo, kuna hali ya kuoza, amekuja kuleta uzima. Kuna watu ambao biashara zao zimeharibika. Kuna watu ambao ndoa zao ziko ICU. Kuna watu ambao wamepewa taarifa mbaya juu ya afya zao, wako njia panda. Yesu amekuja kuleta uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka upanuke kidogo, uelewe kidogo. Mungu ametupa maisha haya, na kwa kupitia Kristo tumepewa neema ya kwenda mbinguni, lakini ametupa maisha ya kuishi duniani. Na maandiko yanasema watu wangu wanaangamia. Kuna kitu kimoja, watu wangu wamekosa maarifa, na shetani anawatenda kwa akili watu wa Mungu. Wamekosa hekima, wamekosa maarifa, na ndicho ambacho kinafanya wanaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu ameleta uzima kwenye mfumo wako. Ningekuwa na sehemu ya kuchora, ningekuchorea unielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wengi mifumo yao ya ndoa iliharibiwa kwenye uchumba. Adui alipokuwa ameona huyu mtu ana kitu cha kimungu ndani yake, akaona mfumo wake upo kwenye uchumba, akamtafutia mtu ambaye si sawa. Lakini alichokuwa amekiona kwamba ili niharibu hii ndoa ya huyu mtu, kwenye mfumo wake ni kuanzia kwenye uchumba. Lazima tuhakikishe kwamba mchumba atakayempata sie. Unashangaa mtu anaingia kwenye ndoa, alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa anaimba kwaya, alikuwa anafanya vizuri, lakini ghafla kila kitu kimekufa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa Bwana Yesu alikuja kuleta uzima. Hebu fungua Thesalonike wa kwanza sura ile ya 5. Thesalonike wa kwanza sura ile ya 5. Sura ile ya 5. Nafikiri mchungaji alisoma na mimi niliandaa hiyo hiyo. Sura ile ya 5 mstari wa 23. Biblia inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama. Nataka tuangalie hapo kwenye kipengele cha kamili. Anasema Mungu awatakase kabisa, lakini atakase mwili, atakase nafsi, atakase roho, ili uwe kamili. Usipokuwa kamili kimwili, huwezi kufanya mambo sawa sawa. Hata huwezi kubeba mzigo wa kilo 10. Usipokuwa kamili kiroho, hauwezi kufanya mambo sawa sawa kiroho. Hauwezi kujua ulimwengu wa roho. Kuna watu wengi hapa ukiwauliza unaotaga ndoto, anakuambia naota ndoto na sahau. Wengi. Nikisema mje hapa mko wengi sana, tawaita baadaye. Manake mfumo wako wa kiroho umedunguliwa. Amekuacha upige makofi kanisani, lakini amekufungia eneo moja kwamba mfumo wako wa kiroho hauko kamili. Anaposema kwamba mtakaswe, takaswa mwili wako, nafsi yako, roho yako, ili kwamba roho yako iwe kamili, ili katika ulimwengu wa roho Mungu aachilie kitu ndani yako, kiwango ambacho adui hawezi kupitisha chochote. Kwa ukiona unaota ndoto unajisahau, manake adui, ndoto ni eneo la taarifa. Unaota ndoto ghafla unajisahau, manake kwenye mfumo wako wa kiroho adui ameudungua, ameukamata, manake hakuna ukamilifu. Kwa Mungu anasema kwamba kupitia barua kwamba nanyi mtakaswe. Unahitaji nafsi yako kutakaswa. Kuna nafsi ambazo zinaishi sehemu mbili, yupo kanisani, yupo kijijini, yuko hapa hapa. Manake nafsi yake imefika mahali ambako haiko kamili. Ndio maana usiku unaota uko shambani, unalima kijijini, lakini uko da. Manake nafsi yako haijatakaswa kwenye viwango vya ukamilifu. Anasema mtakaswe roho, mwili, nafsi. Anasema muwe kamili. Usipokuwa kamili huwezi kufanya kitu kamili, huwezi kuhubiri kikamilifu, huwezi kuimba kikamilifu, huwezi kufanya kitu chochote kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nanyi mtakaswe ili muweze kukamilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja nimalizie. Kile ambacho umepewa katika maisha yako, iwe ni huduma, afya, kazi, ndoa au biashara, kinahitaji udhihirisho wa Mungu ili kiendelee kusurvive. Usifikiri kwamba tu kuitwa mtumishi inatosha. Kuna watu ambao waliitwa watumishi wakaishia njiani. Yaani ile mission ambayo Mungu amewapa kukamilisha hawajakamilisha. Kwa usishangilie kwamba mimi na kipawa cha kuimba, mimi na kipawa cha kufundisha, mimi nimepewa kuhubiri. Usishangilie. Lakini kaa kwenye magoti ili kile ambacho Mungu amekupa kinahitaji Mungu aingilie kati, ili kwamba mission ambayo Mungu amekupa iweze kukamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tangu asubuhi Mungu ametupa ujumbe wa kujitakasa. Ili Mungu aingilie kati, lazima toba itangulie mahali fulani. Kwa sababu adui anachokifanya anawinda. Nimekupa mfano kwamba unapokuwa kitu, kwa mfano na utumishi, nimesema wengi kabla hawajaoa na kuolewa walikuwa na huduma nzuri sana, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa kila kitu kimekufa. Maana kule mfumo umeharibiwa. Kwa hiyo ili mfumo utengenezwe unahitaji toba ili Mungu aingilie kati kutengeneza tena. Kwa sababu shetani kila siku anawinda kile ambacho Mungu amekupa. Ngoja nikuoneshe na kuonesha hapa Mathayo sura ya pili. Sura ya pili. Mathayo sura ya pili na kuanzia mstari ule wa 7. Mathayo sura ya pili kuanzia mstari ule wa 7. Anasema hivi: kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu alipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Maria mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. 13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukie mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Wakati Yesu amekuja, amezaliwa, tayari adui ameshatambua kilichopo. Na Herode alipokuwa anaongea na mamajusi alikuwa anaongea kinafiki kwamba nendeni mkamuone huyo mtoto, halafu mje mnipe taarifa na mimi niende. Kile ambacho alikuwa anamaanisha kwamba nendeni mkamuone, mnipe direction kwamba yuko wapi, ili niende nikamwangamize mtoto. Na Mungu akasema nao kwenye ndoto wale mamajusi kwamba msipite ile njia, nendeni njia nyingine, kwa sababu Herode anataka kumwangamiza mtoto. Lakini haikutosha, malaika wa Mungu akamtokea Yusufu akamwambia ondoka, kwa sababu Herode anataka kumwangamiza mtoto Yesu. Hiyo ndio tekniki ambaye adui anatumia kwamba kuharibu kile ambacho umepewa. Ulikuwa ni mpango wa moja moja kwa kuzimu kwamba kile ambacho kimeletwa ni kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Na Herode alikuwa amejipanga kwamba nikijua mahali ambako mtoto yupo nitaenda, si kwa ajili ya kusalimia, lakini kwa ajili ya kumwangamiza. Ilibidi Mungu aingilie kati ili kuokoa kile ambacho kimezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kile ambacho kiko ndani yako kiendelee kusurvive, ili huduma ulionayo iendelee kusonga mbele, lazima Mungu aingilie kati. Lazima Mungu aingilie kati katika mifumo ya kiulinzi. Mungu aliamua kuingilia kati moja kwa moja baada ya kuona mpango ambao alikuwa nao Herode. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Kwa kile ambacho unakifanya ili kifike mahali ambako imekusudiwa, lazima Mungu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo nami nakuombea kwa damu ya Yesu, Mungu aingilie kati kuhusu ndoa yako. Mungu aingilie kati kuhusu huduma yako. Haijalishi maadui zako ni wangapi. Huyo Mungu ambaye aliingilia kati vita ambayo ilikuwa ni Herode na Yesu, aingilie kati katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana unapopita na unakopita kwamba mfumo wako umeharibiwa. Kwa kila kitu unachokifanya hakiwezi kuendelea mbele. Lakini kwa sababu kuna mahali ambako uliacha nafasi, naye adui akapita akaharibu kila kitu. Kuna watu ambao wametoka nyuma yako kwenye masomo, umetoka chuo, lakini wenzako uliwaacha kule miaka miwili, lakini angalia wametoka nyuma yako, wameingia kwenye ajira. Wanakuambia hai hai, lakini ulikuwa unawasaidia kule shuleni. Wakikwama mahali unawapa maelekezo. Kuna wengine ambao wadogo zao wametoka nyuma, wamejenga nyumba, wao wako pale pale. Inawezekana kuna mahali ambapo mfumo wako uliharibu, na kwa sababu wewe una kitu cha kimungu, adui hana shida na watu ambao hawana kitu cha kimungu. Kwenye wakati ambao Yesu alizaliwa, walizaliwa watoto wengi mno, lakini Herode alikuwa na haja na hao wengine, alikuwa na haja na huyu mmoja aitwaye Yesu peke yake. Inawezekana kuna wengine wametoka nyuma yako, lakini huduma zao zimechangamka kuliko za kwako. Wewe uko pale pale, wametoka nyuma yao, lakini ukitazama mbona wameenda mbele? Mimi niliwaongoza sala ya toba, mbona wameenda mbali? Nanyi mtakaa Takaswe miili yenu, nafsi zenu na roho zenu. Halafu anasema muwe kamili. Kuna kiwango ambacho Mungu anakitaka kwako. Kuna kiwango cha ukamilifu ambacho Mungu anakitaka kwako. Haitoshi, is okay, unaimba, unafanya kila kitu, lakini kuna kiwango ambacho anakihitaji kwako, juu ya roho yako, juu ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu ambaye naongea naye mahali hapa. Haleluya. Kuna kiwango ambacho Mungu anakitaka kwako. Wakati Petro alimwambia Yesu, naomba nitembee juu ya maji, akasema okay, unaweza ukaja. Alipoanza kutembea akaona mawimbi, Petro akaanza kuzama. Akamwambia Yesu, nisaidie. Akanyoosha mkono ili Yesu kumsaidia. Kwa kuna kiwango ambacho Mungu anakusubiri. Takaso. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Na mimi nilishangaa nilipokuwa nimekuja hapa, nikasema mbona mchungaji anahubiri mahubiri ambayo nimeandaa. Nakaa anasoma kitabu kile kile, halafu anasoma sura ile ile, anasoma mstari ule ule, halafu anaongea kitu kile kile, na hatukukaa pamoja. Maana kuna mtu ambaye Mungu anazungumza naye siku ya leo. Hata kama tuko watu wengi mahali hapa, lakini kuna mtu ambaye Mungu anasema naye. Anasema nanyi mtakaswe miili yenu. Nimesema Kristo amekuja ili kuleta uzima mahali ambako kuna mauti, kuleta uzima. Anasema mtakaswe. Hebu funika macho yako. Ilikuwa tu ni wiki iliyopita nimetoka Morogoro nyumbani. Nimekuja siku ya Ijumaa usiku saa 6 kalala. Kwa hiyo asubuhi nikaendelea kulala. Mke wangu alienda kwenye graduation ya mtoto. Kwa hiyo funika macho. Kwa hiyo wakati nimelala niliona kitu cha ajabu. Niliona jua linabadilika rangi. Limekuwa jekundu, lakini wekundu wake kuna weusi ndani. Wakati nikiona ile hali, nikaanza kusema na watu nilikuwa nawaona. Kuna wimbo tulikuwa tunaanza kuimba. Nikamwambia tunaimba wimbo huu. Ulikuwa salama, salama rohoni, rohoni. Wakati tukiimba ule wimbo nilishangaa, nikaona vinanda havipigwi na wanadamu, vinajipiga vyenyewe. Dakabarabashata. Wakati tukiimba ule wimbo, vinanda vina batani kubwa, nafikiri kama nguzo, vinajipiga vyenyewe. Ule wimbo unaimba salama. Nikaa nikifurahi, lakini nashangaa haya na mavinanda najipiga yenyewe namna gani? Nikaa nimepewa huo wimbo, lakini kumbuka, nilianza kuona jua linatiwa giza, linabadilika. Nikaona bonde fulani, makatarabasha. Nikakuta kuna wapendwa. Wale wapendwa ni watu ambao wameokoka, lakini wapo kwenye ile bonde kwa sababu ya makomvi. Kila mtu ana kesi na mwenzake. Mimi sikuongea na mtu, lakini nilikuwa naambiwa ndani kwamba hawa wapo kwenye hili bonde, wamechelewa mahali hapa kwa sababu ya mafarakano. Nikaona mwingine akipita hivi akiwazunguka wenzake, ni watu ambao wameokoka. Baadaye nikarudi katika hali ya kawaida, nikasema Mungu unanionyesha nini? Akaniambia hali ya kanisa la leo, watu wanaishi kwa mazoea. Yesu yu karibu kurudi. Yesu yu karibu kurudi. Yesu yu karibu kurudi.
Wapendwa kwa wapendwa wasalimiane. Yesu karibu kurudi. Wapendwa kwa wapendwa wanakiana sumu. Yesu karibu kurudi. Wale ndugu wamekwama kwenye ile bonde, wanaendelea kunena kwa lugha, hawajui kwamba wamekwama mahali fulani. Wakati nikimwambia Mungu nitaongea nini, aliniambia kuna watu wamekwama mahali. Wanafikiri kwamba wanaendelea mbele, lakini wamekwama kwenye bonde. Wanaimba lakini wamekwama kwenye bonde. Wanahubiri lakini wamekwama kwenye bonde. Wanafanya kila kitu lakini wamekwama kwenye bonde. Akaniambia utawaambia ile habari kwamba wapendwa waliokwama kwenye bonde, yu karibu kurudi. Yu karibu kurudi Yesu. Pakatarabashakarabakoria. Nimeshangaa ujumbe ambao kapewa mchungaji ni ujumbe ule ule. Nikasema kwa nini amepewa sura ile ile, amepewa mstari ule ule? Ni kwa nini Bwana? Akasema aliko kusudi kuna mtu anazungumza naye siku ya leo. Nanyi mtakaswe miili yenu, nafsi zenu, roho zenu, muwe kamili. Hauwezi kumtumikia Mungu katika hali hiyo. Yu karibu kurudi. Yu karibu kurudi. Kila jicho litamwona. Yu karibu kurudi. Juzi nimeenda kumwona mama yangu pale Mbezi. Nimekaa na dada zangu wawili, nikawaambia nilichokiona. Wale nyamaza kimya. Mama alikuwa ameingia huzuni. Wale nyamaza kimya. Nikasema nasema na kila mtu. Kama nimesema na wengine, nasema na dada zangu, wadogo zangu, mama nikamwambia nilichokiona. Usifikiri kawaida. Usifikiri kawaida. Kama unasema uko tayari kabisa kukamilishwa siku ya leo, angalia ujumbe umekuja mara mbili. Unasema niko tayari kukamilishwa siku ya leo. Nyosha mkono wako pale ulipo. Unasema nataka kukamilishwa. Yesu yu karibu kuja kuchukua watu wake. Usichukulie kawaida kijana. Usichukulie kawaida binti. Usichukulie kawaida mama. Rakataboshi kindipa. Unahitaji Mungu aingilie kati. Nyosha mkono wako juu kabisa. Wewe ambao unasema nataka kukamilishwa siku ya leo. Yaani wale ambao hawataki nataka washushe mikono yao. Naongea Kiswahili tu cha kawaida ili niwe nimesema na watu wa Mungu. Karabosha karabakoria. Naona mko wengi sana na hapa patoshi. Nyosha mkono wako juu zaidi. Nitaongoza maombi mahali hapa ili Bwana aingilie kati, atakase moyo wako, mwili wako, akukamilishe. Halafu aingilie kati vita iliyoko mbele yako. Holy Spirit, thank you. Horia kataboshaka. Mungu Baba. Mungu Baba, Adonai, Adonai, Andarabashaka. Sikarabakota. Sema Bwana Yesu, nimesikia kile ambacho umesema nami kwa siku ya leo. Tangu asubuhi umetupa ujumbe wa kufanana. Baba, nimesikia. Nimekuja mbele zako. Ninaomba unisamehe maisha ambayo nimeyaishi ambayo hayana ushuhuda. Kwa namna ya nje naonekana ni mkamilifu, lakini Mungu umeniona tokea mbali ya kwamba nimepungua. Siku ya leo Bwana, ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema kwamba Yesu umeleta uzima, nami naomba uzima. Ninakuomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo ninakupa maisha yangu, ili siku utakapokuja kulichukua kanisa lako, Mimi ni wa miongoni mwao. Ni katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unikamilishe. Ninaomba unikamilishe. Inua sauti. Ninaomba unikamilishe. Nikamilishe mwili wangu kwa damu yako. Nikamilishe nafsi yangu kwa damu yako. Nikamilishe roho yangu kwa damu yako. Ninaomba unikamilishe kwa jina la Yesu. Ninaomba unikamilishe. Najikabidhi mikononi mwako. E Mungu uliye hai, unikamilishe Bwana, ili nisiyaache mambo ambayo hayafai yakaendelea kwenye familia yangu. Ninakuomba e Bwana, unikamilishe siku ya leo katika jina la Yesu. Unikamilishe siku ya leo, unikamilishe siku ya leo kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako msalaba. Nikamilishe Bwana katika jina la Yesu. Nitengeneze Bwana katika damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, mwambie Mungu nitengeneze, unikamilishe. Mwambie takasa mwili wangu, takasa mwili wangu. Ekabarakataka. Inua kinywa chako, omba, mwambie Mungu nitakase. Takasa mwili, takasa moyo, takasa fahamu, takasa nafsi yangu. Umesema niwe kamili, moyo wangu uwe kamili, moyo wangu uwe kamili. Rikabarabashaka. Inua sauti yako, mwambie e Bwana, mwambie Mungu niko mbele zako, umeandaa ujumbe kwa ajili yangu, nami naomba kutakaswa kama ulivyosema, niko tayari kabisa. Rabakarabashaka. Watoto wako e Bwana wako tayari, wamesogea mbele zako. Na Mungu nakuomba, umesema nasi kwa mafungo katika jina la Yesu aliye hai, ninakuomba iachie neema juu yake. Gusa huyu mwanamke, umkamilishe katika mwili wake, kamilisha nafsi yake, kamilisha roho yake. Mahali alikokwama, iachilie neema ya Mungu, iachie neema yako e Bwana. Rika seketeriko yakatariba sekeribo yakarima shakataraba. Oh Yesu ni hai, tukamilishe watoto wako, mkamilishe mtumishi wako kwa jina la Yesu aliye hai. Umeona huduma yake, umeona moyo wako kutumika, mkamilishe Bwana. Alikopunguka nenda mkamilishe, iachilie neema kwa ajili yake kwa jina la Yesu aliye hai. Inua sauti, mwambie Bwana, ni nyakati za mwisho, siwezi peke yangu, siwezi peke yangu, siwezi peke yangu. Mwambie nahitaji neema, nahitaji neema yako.